Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Faustine Engelbert Ndugulile, mbunge wa Kigamboni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa mfuko wa NSSF ulianza kupokea fedha zitokanazo na tozo kwa watumiaji wa daraja la Nyerere mnamo tarehe 14 Mei 2016 baada ya kuzinduliwa. Hadi kufikia mwishoni mwa Mei 2022, mfuko ulikuwa umekusanya jumla ya shilingi bilioni 66.86. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kupunguza tozo kwa watumiaji wa daraja hilo tangu kuzinduliwa kwake kwa kuzingatia tathmini ya uwezo wa wananchi kumudu tozo hizi. Kwa mara ya mwisho, serikali imepunguza tozo husika tarehe 21 Mei 2022. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ndugulile.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Nilitaka kujua kwamba kwa sasa kimebaki kiasi gani cha deni za gharama za ujenzi ambacho kimebaki. Swali langu la pili, kwa mujibu wa majibu ambayo wamenipa kwamba tarehe 21 Mei mwaka huu walifanya mapitio ya tozo za daraja na kuanzisha utaratibu wa tozo za siku, wiki na mwezi. Je, ni lini tozo hizi, utaratibu huu wa tozo za siku, wiki na mwezi utaanza?
Mheshimiwa Waziri, swali la kwanza ni la takwimu, unaweza ukaliacha kwa jibu la pili.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile, mbunge wa Kigamboni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inakamilisha kukamilisha mfumo wa kuanza tozo kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunategemea kwamba kuanzia tarehe 1 Julai mfumo huu utaanza kutumika. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.